Gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebaba kutokea jijini Arusha. Hapa tuko maeneo ya Sakina na hii ndiyo barabara ambayo itatumika kupitisha mwili wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Na kwa siku ya leo ikiwa siku ya tarehe 15 kama ratiba ambavyo imeshatangazwa na ofisi ya waziri mkuu, inaelezwa kwamba saa 4 atashuka katika uwanja wa kimataifa wa ndege kwa maana ya KIA, Kilimanjaro International Airport, yani KIA. Hivi sasa ni majira ya saa 3:30 na sisi Global TV safari yetu imegawanyika katika mafungu makubwa matatu. Fungu la kwanza litakuwepo uwanjani kukujulisha kile ambacho kinaendelea pale, lakini fungu la pili litakuwepo hapa jijini Arusha kuonyesha hali ilivyo lisali moja au dakika kadhaa kabla ya mwili huo kutoka katika uwanja wa ndege na kupita katika barabara hii hasa ambayo wakazi na wapenzi wa Mheshimiwa hayati Edward Lowassa walielezwa kwamba msafara huo utapita kwenye barabara hii kuu ya Moshi kuelekea Namanga, lakini katikati hapa itakata kona na kupita shortcut ambayo itatokea katika barabara ambayo itaelekea Makuyuni, lakini pia inaunganisha hadi Dodoma, lakini hapo katikati ndipo ambapo itaingia katika wilaya ya Monduli na kuingia pia mkono wa kulia na kuiacha barabara kuu kwa maana ya kuchepuka na kuelekea katika kijiji chake katika mji mdogo wa Monduli. Kwa hiyo Global TV tunakuonyesha tu hali ilivyo kwa wakati huu barabarani bado hakuna ubize wa kiwango ambacho kitashindwa kumwezesha mtumiaji wa barabara kutokutumia barabara, kama ambavyo imezoeleka kwamba shughuli hizi kubwa hasa za viongozi wa kitaifa wanapokuwa wanasindikizwa wakati wamefariki, ama misafara ya viongozi, huwa kuna ile weka gari pembeni, labda unasubiria zaidi ya lisaa ili kiongozi huyo apite. Lakini naona utaratibu wa jeshi la polisi hasa usalama wa barabarani wameweka utaratibu ambao huenda wanawasiliana na watu ambao wako kule uwanjani. Kwa hiyo barabara sasa hivi zinatumika na watu wanaendelea kufanya shughuli zao, wanaopita wanapita, wanaovuka wanavuka. Kwa hiyo hakuna jam tunaweza kusema katikati ya mji wala kwenye barabara ambayo imeelezwa kwamba mwili huo utapita. Edward Lowassa ni mwanasiasa ambaye anatajwa kwamba amegusa maisha ya kila familia ya Kitanzania. Inaelezwa kwamba kutokana na yale aliyofanya ikiwa kama waziri mkuu kwa muda wa miaka mitatu, karibia kila kaya ya Kitanzania aligusa kwa namna moja ama nyingine, hasa kwenye swala la elimu akiwa kama kiongozi wa mawaziri wote katika serikali ya awamu ya 4 ambayo ilikuwa chini ya Dr. Jakaya Kikwete kama rais. Yeye akiwa waziri mkuu pale walihamasisha ujenzi wa shule za kata na wakazisimamia vilivyo, mazao ya vijana wengi ikiwemo mimi pia kutokea Kibegwa Sekondari wilayani Kongwa Dodoma, pia ni miongoni mwa mazao hayo ya uanzishwaji wa shule za kata. Huenda wewe unayetazama ama ndugu yako ama kijana uliyemwajiri leo hii kwenye ofisi yako ambaye anakusaidia kufanya majukumu yako kama msomi amepata elimu pia kutokana na wazo hilo ambalo lilisimamiwa vizuri na yeye akiwa waziri mkuu. Pia amegusa maisha ya watu lakini pia amegusa maisha ya watu wa kanda ya Ziwa kutokana na kuruhusu au kuwa miongoni mwa watu ambao walipambania kuruhusiwa kwa kutumika kwa maji ya Ziwa Victoria, miongoni mwa sifa ambazo zinampa umaarufu zaidi na kubakia mioyoni mwa Tanzania. Ukimuuliza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu, unamzungumziaje Edward Lowassa? Yeye anakuambia kwamba ni miongoni mwa wanasiasa, ukimtoa Nyerere anafuatia yeye, ambao ilitokea tu kupendwa na watu bila kuwa na sababu yoyote, yani bila kuwa na cheo, bila kuwa na nini, imetokea tu kwamba kundi kubwa la watu linawapenda. Kwenye sayansi ya siasa, kwa maana ya political science, wanasema hawa watu wanakuwa wamezaliwa na kitu kinachoitwa charismatic, kwamba Mungu amekuwekea kitu ambacho kinakufanya unapendwa. Na kwenye siasa ni watu wachache sana ambao wanakuwa na ushawishi huo ambao unatokea watu wanawapenda. Haya yote tunayaongea tukiwa tunajiandaa kwenda nyumbani kwake Monduli pale kuona hali ikoje, maandalizi yamefikia kwa kiwango gani. Sisi tutatangulia labda lisali moja au mawili kabla ya mwili haujafika, tukaone pale kitu gani kimejiri. Lakini kama ambavyo nimekueleza kwamba hali bado ni shwari, kwa maana hakuna foleni katikati ya jiji la Arusha, na faida pekee ya njia ambayo imechaguliwa na serikali ya kupitisha mwili huo ni kama barabara iliyopo pembezoni kidogo hivi. Kwa hiyo mwili na msafara unaweza ukapita na shughuli zingine katikati ya mji zikaendelea. Hakuja kuwa na taarifa rasmi ya namna ambavyo watu wa jijini Arusha wanaweza wakauaga mwili huo.
Lakini pia nafasi ni kubwa sana kwa siku ya kesho. Siku ya kesho siku nzima imewekwa kwa ajili pia ya kumwaga. Leo hii akifika nyumbani kwake, ratiba inaonyesha kwamba watu watatoa heshima zao za mwisho, lakini pia na siku ya kesho watu watatoa heshima zao za mwisho, kwa maana nyingine naweza kusema ni kuaga. Kwa hiyo kutokea Arusha hadi Monduli ni kwa haisi, kwa maana ya usafiri wa umma ni shilingi 2000. Kwa hiyo huenda ratiba haijawekwa sana watu wamwagie hapa jijini Arusha kwa sababu ukaribu wa kutoka Monduli kuja Arusha mjini na Arusha mjini kwenda Monduli, hivyo ni rahisi watu wengi kufika pale nyumbani na kutoa heshima zao hizo za mwisho ama kumwaga. Lakini sisi Global TV tunajiandaa sasa kuelekea Monduli kwa ajili ya kwenda kuonyesha kitu gani ambapo kingine kinajiri, huku timu nyingine ikiwa iko uwanja wa ndege wa KIA kuonyesha namna ambavyo mapokezi yake yatakuwa. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kolumba Babas, weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.